Mtazamaji wa BMTV, tupo hapa mjini Sengerema, tunajaribu kuzungumza na wachambuzi wa soka ili waweze kutuambia tathmini yao ya mechi ya Taifa Stars na Libya. Wao walionaje au kuna matukio gani makubwa ambayo pengine kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ayafanyie kazi, lakini pia labda pengine kuna mapungufu gani ambayo yanabainishwa labda kutoka kwa wachezaji moja kwa moja. Wachambuzi wenyewe wanayafahamu mambo mengi sana. Endelea kutufuatilia BMTV ili tuweze kujifunza na tuweze kufahamu mpira wa Tanzania unaenda vipi. Nipo na mchambuzi wa mpira wa miguu Tanzania hapa hivi, tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana kati ya Taifa Stars na Libya. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimti Salum.
Kimti Salum, labda habari za wakati huu ndugu yangu.
Habari nzuri sana.
Jana kulikuwa na mechi kati ya Taifa Stars na Libya, pengine unaizungumziaje mechi hiyo na ulionaje kama mchambuzi wa mpira wa miguu Tanzania?
Mpira wa jana wa Taifa Stars, mpira tuliuanza vizuri. Libya katika kipindi cha kwanza walianza kutumia fosi ndani ya dakika 15 walikuwa wanahitaji goli, lakini tunashukuru umahiri wa mabeki wetu, walikaa makini, maana dakika tu ya kwanza tulikoswa goli ambayo ilienda kula besela, lakini baada ya hapo beki walitulia, walijipanga, wakaanza kuwasoma na wenyewe wapinzani. Nashukuru benchi la ufundi la kocha wetu Gije alijaribu kuwaita kubadilisha mfumo na ule mfumo ulikubali mpaka tukajikuta tunaenda kupata penalti ya kwanza. Nasemea mapungufu ya timu yetu kidogo, sabu iliyofanyika haikuwa nzuri, kumtoa Kimenya kumuingiza Kessy. Kessy alikuja kaisha paniki. Kessy alikuwa atakiwa mechi ya jana kuchezeshwa kabisa, kwa sababu ndio alikuja mashambulizi tena yalitoka kwa Shabalala yakahamia namba 2. Kimenya alikuwa alipokuwa alikuwa tayari kaisha waendo na kaisha wasoma nafasi zile, alikuwa tena apandi kama ilivyotaka kuanza kupanda mwanzo, lakini kosa ilipofanyikia ni pale.
Kwa hiyo pengine baada ya kubaini hilo kosa, mwalimu hakulibaini moja kwa moja, kwa sababu tunaona kwamba alimtoa huyu akamuingiza huyu kwa lengo la kuhakikisha kwamba anajilinda zaidi. Pengine hakulibaini moja kwa moja hili tatizo.
Hilo kosa nadhani atakuwa kashajifunza baada ya kufanya sabo, yani tuseme jumla benchi la ufundi tayari itaweza kuja, kwa sababu tuna michezo ya kutosha, basi tutafanyia kazi, kwa sababu michezo tunayo mingi. Sasa hivi tuna maandalizi tena ya kwenda chani. Kwa maana hiyo mapungufu kaisha yaona katika safu ya nyuma, kwa sababu sasa hivi safu ya nyuma ndio bado haijapata namba tena kama namba mbili. Namba mbili haijapata mkazi maalum wa kuicheza kama vile alivyokuwa Shomari Kapombe ambaye alikuwa kashaimudu hiyo nafasi, na hao maana bado hiyo nafasi kocha anajaribu kubadilisha, leo atamchezesha huyu, akina Shamte wote washapita, akina Mwantika washapita. Yaani hiyo nafasi namba 2 bado Tanzania inatusumbua. Katikati tuko sawa kwa sababu wachezaji wa katikati wako wengi ambao wanabadilishana sasa hivi, wakina Mzamiru wakiwepo, wakina Mkude wakiwepo, lakini tatizo bado ni safu ya nyuma. Nyuma haijakaa vizuri kwa sababu tumemuona jana upungufu tena wa Lasinioni pale. Goli tuliofungwa sisi lile tumefungwa kwa sababu ya udhaifu wa nne wetu. Nne, mchezaji huyu wa Coastal bado hajakaa sawa, lakini ndio mwanzo na ndio wachezaji wetu wa Tanzania atakomaa, kwa sababu hakuna mzawa wa kusema mimi ndio taifa. Wote wachezaji watajitahidi kufuatana na uwezo wa kocha. Kocha wewe kweli nalikubali benchi, benchi liko makini, benchi liko ina machungu na nchi yao ni mgeni, lakini wanampelekesha kwa sababu wakina Samani Matola hawataki upuuzi, wakina Juma Mgunda hawataki upuuzi. Kwa kweli kocha atakaa na benchi lake na kamati yake ya ufundi chini ya meneja wao Cannavaro, nadhani watafanya marekebisho ya pale ambapo walipopaona katika mechi yetu.
Lakini tunashuhudia dakika 45 za mwanzo Taifa Stars tulikuwa vizuri sana. Labda pengine tulikuja kukwama wapi kipindi cha pili na mwisho wa siku ikapelekea tukafungwa magoli mawili na mwisho wa siku tukashindwa kabisa kurudisha bao ambalo tayari Libya waliliwapatia ushindi wa kuondoka na pointi zote tatu.
Bao la kwanza naweza kusema ni zawadi ya mwamuzi katika timu mwenyeji, kwa sababu ule mpira hakuna beki aloshika. Beki ule mpira umgonga kwenye goti mwamuzi, kwa sababu yeye ndio mtu wanasema wa mwisho, lakini mwamuzi sio wa mwisho. Lakini ilikuwa kama kuna video system tukwenda kuangalia, lakini kwa sababu video system hamna, ule mpira umemgonga goti la kulia mwamuzi, kwa sababu hakuona vizuri au aliona vizuri, basi akamuru adhabu ya penati.
Na penati ikawasababisha goli. Goli ambalo wamefungwa ni uzembe wa Kessy 4 pamoja na 5. 5 ambaye kaja kushtuka nani tasa nani kusogea pale nani huyu Cannavaro tayari kashikuta mchezaji kashauwai ule mpira. Sasa tatizo ni dogo sana, tatizo ni kujirekebisha katika safu ya nyuma kama nilivyosema mwanzo. Nyuma ndio hatujakaa sawa, kwa sababu Kessy alivyoingia tayari formation iliyokuwa anacheza pale mwanzo tayari ilivurugika, kwa sababu tayari alikuja kama vile kapaniki. Ni mchezaji ambaye tayari ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati anacheza vizuri, kuna wakati anacheza kwa kupaniki. Sasa ni mtu ambaye anatakiwa afanyiwe marekebisho. Kessy namkubali, Kessy ni mchezaji, lakini sasa kuna wakati anatoka kabisa kimstari. Kufuatana na mchezo wa jana, kingine mpaka tukashindwa kupata magoli. Mwamuzi wa mchezo wa jana hakuwa karibu na matukio ya upande ya pili, lakini sana matukio yalikuwa yanaonekana upande wa Libya, ndio walikuwa wanapata follow za kutosha. Libya walimuini mwamuzi, lakini kwa sababu mwamuzi hakugundua lile kama Libya wameshamuini na kumjua Libya wameshamuini, basi faulo zile zote zilikuwa zinaangaliwa pande zote mbili, kwa sababu Samatta akafanywa faulo nyingi sana, lakini Msuva akafanywa faulo nyingi sana, lakini mwamuzi unakuta zote alikuwa anapeta, alikuwa anaangalia za mbali ambazo zina madhara. Sasa hilo nalo wachezaji wakao wameshatoka kwenye mstari, wakao wameshaanza kucheza na mwamuzi badala ya kucheza mpira. Sasa ninaomba makocha kama wananisikiliza na wananituangalia, basi wafanye marekebisho ya wachezaji, wasicheze na marefa, wacheze wenyewe kama wenyewe ndani na kusikiza benchi lao la ufundi na kufanya marekebisho, kwa sababu ukisema umfuate mwamuzi, mwamuzi siku yoyote anaweza kukutoa muda wowote kimchezo.
Tunayo safari ndefu na kwenye kundi letu kuna timu mpaka sasa hivi zina pointi 6, japo tulio wengi tuna pointi 3. Pengine unaiona nafasi ya Taifa Stars huko mbeleni tutawin?
Kwa sababu bado mchezo wa marudiano, ngoja tuangalie mchezo wa tatu tunapocheza na Tunisia, ndio ambaye anaongoza katika kundi, ndio tutajua matokeo, kwa sababu Tunisia anatufuata nyumbani na sisi tumebakiza michezo miwili ya kutoka nje ya raundi ya pili. Sasa hebu ngoja tuje tuangalie mchezo wetu wa nyumbani tutaufanyia vipi. Kama tunaweza tukamsimamisha tena Tunisia tukaenda sawa, basi tunaweza tukafuzu katika makundi tulionayo.
Tunisia anakuja na hapa nyumbani tumecheza na Equatorial Guinea. Pengine labda akija Tunisia kuna mapungufu gani ambayo yalionekana hapa nyumbani na ambayo mwalimu anapaswa kuyafanyia kazi ili mechi za nyumbani angalau tushinde zote?
Mapungufu tena narudia kusema, akishaona mapungufu, akiangalia mapungufu ambayo yako nyuma yanatakiwa yafanyiwe marekebisho sasa hivi na mbele kule. Ajaribu kumwambia Samatta naye achie mipira, asikae nayo muda mrefu, kwa sababu anapong'ang'ania mpira anakuwa anapoteza gepu la wenzake ambao ushafungua, na yeye asing'ang'anie mpira, wamwambie tu bwana Samatta na wewe achia mpira moja moja, ndio tutafika, kwa sababu kutengenezeana ndio magoli yanapopatikana.
Kati ya Samatta na Msuva tunaona kwamba sasa hivi wamekuwa wakizungumzwa sana hawa wachezaji na imeonekana kwamba Msuva anaonekana kuwa bora zaidi. Pengine kwa kuwa unafuatilia mpira wa Tanzania, unaonaje hawa watu?
Msuva sasa hivi kabadilika. Msuva sasa hivi anacheza kama international mchezaji, kwa sababu kashajua majukumu yake ni nini, kwa sababu anapokuja taifa anaitendea haki taifa lake, kwa sababu unapotendea haki taifa lako na klabu chako kule kinakukubali. Sasa tukija Samatta, Samatta anapokuja nyumbani anakuwa ana luzi sana, kama vile anavyochezea timu yake. Timu yake anakuwa anajituma mpaka wanamwamini. Sasa anatakiwa na taifa lake alifanyie kazi ambayo leo liompeleka nje kupitia kwenye klabu chake, kwa maana anapocheza taifa vizuri na klabu chake kinamkubali vizuri.
Pengine unawaambia nini wachezaji kwanza wa timu ya taifa ambao tunafahamu kwamba tunawategemea Watanzania tulio wengi kwamba wale ndio wanatangaza taifa letu Tanzania, unawaambia neno gani kwa sasa kama mchambuzi?
Mimi nawaambia ndugu yangu Mkude aache malingo, kwa sababu nafasi yake inategemewa na Nyoni siwezi kumsemea sana kwa sababu Nyoni alipata majeruhi katika mechi iliyocheza. Kwa maana hiyo yeye najua akiwa fiti atajituma kama vile anavyojituma klabu yake na taifa anajua kuitumikia vizuri sana.
Watanzania wote kwa ujumla wanatuambia nini kama mchambuzi?
Mimi wa Tanzania tuendelee, tuipe moyo nchi yetu, tupende timu yetu, tusipende timu za kigeni wakati tunaanzia cha nyumbani kwanza, cha nyumbani kipe.
Mtazamaji wa BMTV, ni Salum Kimti ambaye kimsingi ni mchambuzi wa mpira wa miguu Tanzania. Tupo naye hapa Sengerema, tunazungumza naye kuhusiana na mechi ya Taifa Stars na Libya ambayo tulishuhudia siku ya jana, ambapo tayari Taifa Stars tuliweza kulazwa kwa bao 2-1, japo ilikuwa ni lazima tushinde, ndio hivyo tuliteleza. Hatujui tuliteleza wapi, lakini ndio hivyo wachambuzi wanatuambia kwamba mwalimu kuna mapungufu ambayo yalionekana na akiyafanyia kazi tutaendelea kusonga mbele. Endelea kutufuatilia BMTV kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la BMTV Tanzania.